Vipimo vya kisukari na saratani huenda visipatikane kwa urahisi kwa Mkenya wa kawaida, haswa kwa Wakenya wasiokuwa na bima ya afya. Lakini ilikuwa afueni kwa wakazi wa Narok waliopokea vipimo hivyo bila malipo kutoka kwa hospitali moja ya kibinafsi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo.
Nimepimwa matiti, nimepimwa na cervical cancer, nimepatikana niko sawa. Saa ya muhimu nashukuru sababu masiku ya huku nyuma unakuwa mgonjwa na hujui kama uko mgonjwa. Ukienda kuenda sasa hospitali kupimwa unapatikana uko mgonjwa na hiyo ugonjwa imeenda mbali. Sasa ni ili ujue mapema, ukipatikana uko nayo uanze matibabu.
Lakini madaktari wanatuambia kwamba ugonjwa huo ukiweza kunaswa na upatwe mapema kabla hujaenda stages, wanasema una stages kama nne. Ukinaswa ukiwa stage 1, stage 2 ni rahisi kutibiwa na upone na uweze kukaa maisha ambayo ni normal. Taabu ni ya kwamba haiwezi patikana kama hupimwi. Ukigoja tu mpaka wakati signs zitajionyesha itakuwa imeenda stage kama stage 4, na mara nyingi ikifika hiyo stage hata ukitibiwa itakuwa tu ni ile tu ya kufanya uishiishi, lakini inakuwa imeenea sana.
Wakazi waliojitokeza wakipokea vipimo vya aina tofauti ya saratani, huku wahudumu wa afya wakitoa hamasisho kwamba ni muhimu kufanya vipimo vya mara kwa mara ili kusaidia magonjwa haya kutambuliwa na kuanzishwa matibabu mapema.
Ni vyema kwa watu kufanyiwa screening na kujua hali yao jinsi ilivyo, kwa sababu kuna wale ambao wana assume na inapata imeenda stage ambayo ni ya tatu, ya nne, na bila wao wakuja kujua inakuwa ni wamechelewa sana. Kwa hivyo ni vizuri kufanya screening hii mapema na kujua hali yao ya afya iko vipi.
Mbali na magonjwa hayo, waliofika pia walipata nafasi ya kupokea mafunzo kuhusiana na afya ya kiakili, dalili za magonjwa ya akili, jinsi ya kutoa msaada kwa walio na msongo wa mawazo na magonjwa mengine ya akili, na njia pia za kutunza afya ya akili kutumia mazoezi.
Unaposema mtu ako healthy, sio tu healthy physically but also spiritually, mentally and even physically. Not only merely absence of disease.
Japo hatuwezi kujua ni wakati upi miili yetu itakuwa na ugonjwa, tuna wajibu wa kufanya vipimo vya mara kwa mara. Tuna wajibu wa kufanya vipimo vya mara kwa mara na kuzingatia mazoezi ili kuzuia baadhi ya magonjwa yasiyoambukizwa.